إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور المحدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, anasema Allah subhanahu katika Qur'an, walaqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Aya hii ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea nyenzo iliyokuwa muhimu ambayo aliwatuma mitume wake ridwanullahi alaihim kuja kufikisha ujumbe kwa wanadamu katika mgongo wa ardhi. Nyenzo hii ndugu zangu katika iman ni nyenzo ambayo iliyokuwa muhimu na ndiyo asas ya utulivu katika ardhi, na ndiyo asas ya kuweza kumakinika baina ya watawala na watawaliwa. Nyenzo hii ndugu zangu, Allah subhanahu anatuambia ndani ya Qur'an, walaqad arsalna rusulana bilbayinat, kwa hakika kabisa tuliwatuma mitume kwa ubainifu. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, na vile vile baada ya kuwatuma kwa dalili zilizokuwa mbalimbali, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameteremsha kitabu na mizan ambayo ni uadilifu, liyaquma an-nasu bilqist, ili waweze mitume hawa kuweza kusimamia yale ambayo Mola wao aliyokuwa amewajibisha na kuweza kuwaelekeza waende kwa binadamu ambao ni masafiri, ni mabalozi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika huu mgongo wa ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewapa Qur'ani, vitabu, ili waweze kuhukumu baina ya watu kwa uadilifu. Ndugu zangu katika iman, khutba yetu ya leo insha Allah italenga kwenye uadilifu kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mnafahamu nini maana ya uadilifu? Uadilifu ndugu zangu Huwa almilu ila alhaq, ni Muislamu mwanadamu kuelemea kwenye haki. Huo ndio uadilifu. Wa hiya wasilatun ila ma'rifatu alhaq, na uadilifu ndio njia ya kuweza kufikia kwenye haki. Ndugu zangu katika imani, anasema Allah subhanahu, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillah walau ala anfusikum aw walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u alhawa an ta'dilu. Ndugu zangu katika iman, katika aya hii Allah subhanahu anatuambia, enyi ambao mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni wasimamizi wa kupitisha haki kwa uadilifu, kwa kuweza kusimamia uadilifu katika ukamilifu wake. Walau ala anfusikum, japo uadilifu huo utakwenda kinyume na matamanio ya nafsi zenu. Walau ala anfusikum, japo uadilifu huo utakuwa ni kinyume na yale ambayo nafsi zenu inawasukuma nayo. Walau ala anfusikum au walidaini wal aqrabin, hata ikiwa uadilifu utakwenda kinyume na haki ambayo ulikuwa unaidhani kwamba haki ile itakwenda kwa wazazi wawili au itakwenda kwa jamaa wa karibu. Iyakun ghaniyan au faqiran, au haki ile ikiwa inataka kusimamia uadilifu ikiwa inakwenda kwa mtu ambaye ni fakiri au mtu ambaye ni tajiri. Bimaana ya kwamba usije ukapindisha haki kwa sababu tu kwamba yule ambaye unayetaka kumpa haki ni mtu ambaye ni tajiri, mtu ambaye uliokuwa naye karibu na wewe, au faqiran, au ukapindisha haki kwa sababu yule ambaye unayetakiwa kusimama kwenye uadilifu naye ni mtu ambaye ni fakiri, ukaona ya kwamba lau kama utaitekeleza haki kisawasawa basi atadhulika kwa ufakiri wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema simamieni uadilifu, walau ala anfusikum au walidaini wal aqrabin iyakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima. Allah ndiye ana haki zaidi kuliko yoyote, maadamu kinachotakiwa kuangaliwa ni haki mbele yetu. Fala tattabi'u alhawa, basi msifate matamanio ya nafsi kwenda kupindisha haki ya uadilifu. Ndugu zangu katika iman, katika aya nyingine Allah subhanahu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhada wala yajrimannakum shana'anun ala qaumin. Enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni wasimamizi wa kupitisha haki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajrimannakum shana'anun qaumin ala alla ta'dilu, wala kuchukiana kwenu baina yenu kusikupelekeeni kutokufanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, basi fanyeni waadilifu, pitisheni haki kwa uadilifu, kwani kufanya hivyo ndio njia ya kuweza kufikia kwenye takwa, kwenye ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, kule kutekeleza haki, kusimama kwenye uadilifu ni moja katika asbabu iliyokuwa kubwa ya kumpelekea mwanadamu kwenda kwenye ucha Mungu. Na ucha Mungu, ndugu zangu, ndio jambo analoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, vile vile Allah subhanahu anatuambia ndani ya Qur'an, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, na pindi mnaposema matamshi, mnapotamka basi tamkeni matamshi kwa uadilifu, hata ikiwa watu hao Ni jamaa zenu. Wa biahdi llahi ufu, na ahadi ya Allah itekelezeni. Dhalikum wasakum bi, huo ndio wasia aliowapeni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tadhakkarun, huenda mkawa wenye kukumbuka ili kurejea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, vile vile atuambia Allah subhanahu katika Qur'an, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa makundi mawili ya Waislamu yanapigana, fa aslihu bainahuma, basi suluhisha baina yao. Khitabu hapa anaambiwa hakim na kila yule ambaye anaweza akasimamia akaweza kusimama kutoa sulhu baina ya makundi mawili ya Waislamu. Allah subhanahu anatuambia wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma bil adli, basuluhisha baina yao kwa uadilifu. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa kundi moja linakataa sulhu na linachumpia mipaka kwa kwenda kulikandamiza kundi jingine, faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, basi lipigani nyote kundi lile ambalo linalokataa kurejea kwenye sulhu, kurejea kwenye msimamo uliokuwa wa haki, mpaka kundi lile liwe lenye kusarenda na kurejea katika njia ya haki. Wa aqsitu, nafanyani uadilifu, inna Allaha yuhibbul muqsitin, haka Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wenye kufanya uadilifu. Ndugu zangu katika iman, vile vile Allah subhanahu anatuambia ndani ya Qur'an, haka Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih. Ndugu zangu katika iman, Allah anatuambia ndani ya Qur'an, haka Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisheni nyote waumini mrejeshe haki za watu, kurejesha amana ambayo mlokuwa mmeichukua. Wa idha hakamtum baina nnasi, na pindi mnapotoa hukumu baina ya watu, an tahkumu bil adl, toeni uadilifu, toeni hukumu kwa uadilifu kabisa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni neema kubwa inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, vile vile Allah subhanahu anatuambia ndani ya Qur'an, inna Allaha ya'murukum bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allah anatuambia haka Allah subhanahu anawaamrisheni kufanya uadilifu. Allah anawaamrisheni kufanya uadilifu. Inna Allaha ya'murukum bil adl wal ihsan, na vile kufanya ihsani baina ya watu, wa ita'i dhil qurba, na kuwapa jamaa wa karibu, watu wanaokuzunguka, watu ambao wa familia, watu wa dini, kuweza kuwapa mambo, kuwapa maslaha, kuwanyanyua. Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar, na Allah anakataza mambo yote yaliyokuwa machafu na mambo yote yaliyokuwa mabaya. Hizi ni jumla za aya zenye kuelezea uadilifu, hizi na zinginezo. Ndugu zangu katika imani, uadilifu ni jambo ambalo linaposimama katika dola, linaposimama katika mujtamaa, inakuwa ni sababu ya utulivu baina ya rai wa raia, baina ya yule mchunga na mchungaji na wenye kuchungwa, kwa sababu ya kusimama kwenye uadilifu. Ndio hapa ndugu zangu katika imani, anasema al-Allama Ibn Qayyim alayhi rahmatullah, wa bisababi al-adl, kwa sababu ya uadilifu, kwa sababu ya uadilifu, inna Allah azza wa jalla yuqimu dawlat al-adl wa in kanat al-kafira. Allah anasimamisha uadilifu, Allah anasimamisha dola, uongozi, hata ukiwa uongozi ule usiokuwa Waislamu, maadamu utasimama kwa uadilifu, Allah subhanahu anaujalia uongozi kama ule kuwa ni wenye kuwa na makini na kumakinika ndani yake. Vile vile La yuqimu dawlata aldhalima wa in kanat almuslima, Allah hasimamishi, hawezi akaleta utulivu ndani ya dola ile maadamu ndani yake kuna dhulma iliyokuwa wazi, hata ikiwa watawala na watawaliwa wakiwa ni Waislamu. Huu ni mfano ndugu zangu katika nchi ambazo zinazokwenda katika ulimwengu kuonekana kuwadhulumu raia wake, ndio hali ambayo inapelekea hakuna amani katika dola pindi ambapo inapokosekana uadilifu. Ndugu zangu katika imani, Uislamu umeweka mipaka iliyokuwa ya juu kabisa juu ya kumchunga yule ambaye mtawala na mtawaliwa katika kutekeleza yale ambayo Mola wake aliyokuwa amemwajibisha nayo. Ndugu zangu katika imani, pindi mtawala anapokuwa amemakinika kwa utulivu, kwa uadilifu aliyokuwa ameufanya, anapata amani duniani na siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, oneni wale ambao walisimama kwenye uadilifu, kusimama katika njia iliyokuwa ya haki, pindi yale ambayo waliofahamu haki yao baina yao na Mola wao. Hadha Umar radhiyallahu anhu. Mnafahamu katika utawala wa Umar jinsi gani dunia ilivyokuwa ina amani, waliokuwa chini ya utawala wa Kiislamu. Ulimwengu ulikuwa katika amani, na wasiokuwa Waislamu walikuwa wanateseka, wanapata tabu kufahamu man hadha Umar, ma shanu, ay nani Umar, alikuwa na jambo gani, kwa nini alikuwa Umar, kwa nini alitawala, kwa nini walimkubali. Walivyotafuta hawakupata jambo jingine isipokuwa uadilifu aliyokuwa nao Umar. Hata pale Kisra, mfalme wa Faris, indama arsala jasus kwa Umar, alipotuma jasus kwenda kumchunguza Umar ibn Khattab, kwa nini huyo Umar, kwa nini anafanikiwa, kwa nini Waislamu wanafanikiwa? Alivyokwenda jasus, indama wasala al-Madina, alivyoingia Madina, qala aina malikukum, yuko wapi mfalme wenu? Masahaba ridwanullahi alaihim wakawaambia, ma lana malikun bal indana amir, sisi hatuna wafalme bal sisi tuna viongozi ambao Allah aliyokuwa amewatawaza. Qala aina hu, yuko wapi? Wakamwambia kad kharaja ala dhahri almadina, ametoka pembeni ya Madina. In shit, ukitaka idhhabu ilaihi, mwende huko aliko Madina. Hadha jasus anakwenda, anatoka nje ya Madina, anamkuta Umar radhiyallahu anhu wa ardhah, qad nama tahta shajara, amelala chini ya mti. Hakuna pembeni yake mtu, hakuna haris, hakuna anayechunga, si polisi wala si yoyote ambaye anayemwangalia Umar, bali yuko yeye na Mola wake. Subhanallah, huyu jasus anamwangalia Umar, kisha anasema adalta ya Umar, umefanya uadilifu ewe Umar, umefanya uadilifu ewe Umar. Faamint wa nimt, na ukamakinika nafsi yako na ukawa mwenye kulala kwa utulivu. Ndugu zangu katika imani, ona watawala wanaotawala katika ulimwengu mzima, angalia jinsi gani hawana amani kwa kule kukosa uadilifu baina ya wao na raia wao. Ndugu zangu katika imani, angalia yule ambaye aliyekuwa bora uadilifu katika wanadamu waliokuwa viumbe bora wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa sayyidul awwalin wal akhirin alayhi salatu wassalam. Katika hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha wardah, hinama saraqat almar'atu almakhzumiyya, pindi yule mwanamke ambaye ni katika Makuraishi aliyeiba, Makuraishi wakusanyika, kasema mwanamke huyu miongoni mwetu wa Kikuraishi ameiba. Man yukallimu fiha Rasulullah, nani amzungumzishe Mtume sallallahu alayhi wasallam aweze kumwondolea hukumu ambayo inamkabili mwanamke huyu? Faqalu, wakaambizana, hakuna mwingine isipokuwa hibu Rasulillah Usama ibn Zaid ibn al-Harith. Huyu ni kipenzi cha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna anayeweza kuzungumza naye juu ya hili Alofanya mwanamke huyu isipokuwa Usama. Usama anakwenda kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anamwambia, atashfau fi haddi min hududillah, hivi Usama unataka wewe kuombea katika jambo alilohukumu Allah katika mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Usama, akauelekeza umma wake kwamba innama ahlaka man kana qablakum kanu idha saraka fihim sharif tarakuhu, waliangamia waliokuwa kabla yenu pindi alipokuwa anaiba au anadhulumu au ananyanyasa, yule ambaye ni bwanyanya katika mji, yule ambaye ni mbora katika mji, tarakuhu, wanamwacha. Wa idha saraka fihim dhaif, pindi anapofanya dhulma akadhulumu au akaiba, aliyekuwa ni mnyonge, hana mtu wa kumtetea, qala aqamu alayhi alhadd, wanamsimamishia haddi. Kisha Bwana Mtume anamwambia Usama, anauelekeza umma, wallahi naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko chini ya mikono yake, lau sarakati Fatima binta Muhammadin, lau angeliiba Fatima mtoto wa Mtume, laqata'tu yadaha, ningelimkata mkono wake. Huyu ndio yule ambaye aliyetumwa na Mola wake kuja katika ulimwengu huu kutekeleza uadilifu. Lau binti yake angeliiba, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutekeleza hukumu kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu katika imani, angalia uadilifu hata katika nchi ambayo tunaoishi zimekosa uadilifu, hata katika vyombo vya habari vimekosa uadilifu. Ijumaa pili iliyopita, Radio Imani uwanja wa Taifa walifanya harambee ya kuchangia TV Imani. Toka asubuhi si watu wa huku tunasikiliza mpaka wamemaliza. Wamekwenda viongozi wa chama na serikali na Waislamu wamekwenda. Angalia vyombo vya habari vilivyokosa hata uadilifu katika taarifa ya habari, hakuna hata chombo kimoja angalau watu wamekusanyika, wako radhi watamke mambo ambayo watu wamekusanyika, wametangaza matangazo, wamecheza mambo ya kihuni, mambo kadhaa, fashion show, wako tayari kudhamini. Wameshindwa hata uadilifu katika vyombo vya habari kutangaza tu angalau Waislamu wamekusanyika uwanja wa Taifa, wameshindwa hilo. Vipi dola itakuwa ina amani? Vipi itakuwa kuna istiqrar katika hali ya namna hii, ikiwa vile vyombo vyenye kutegemeka hata vilivyokuwa chini ya dola havitangazi mambo ya namna hiyo? Tunakwenda wapi? Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza jinsi gani ya kutekeleza uadilifu katika mgongo wa ardhi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza jinsi gani ya kufaulu katika maisha haya ya kiulimwengu kuweza kutekeleza uadilifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Nu'man ibn Bashir inda Muslim, anasema ittaqullaha fi auladikum, ittaqullaha fi auladikum wa'dilu fi auladikum, ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, mcheni Mola wenu, mcheni Mola wenu, tekelezeni uadilifu hata kwa watoto wenu. Wako Waislamu wangapi wanasali wanasujudu, hali ya kwamba haki wana katika familia yao, kwa watoto wao, yuko radhi ampendelee mtoto mkubwa kuliko mtoto mdogo, au ampendelee mdogo amwache mkubwa. Hawafanyi uadilifu baina yake. Vipi tutasalimika katika hali ya namna hii? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Mola wenu, tekelezeni uadilifu kwa watoto wenu. Sababu ya kufaulu ni kuwa na uadilifu katika mgongo wa ardhi, hata kwenye familia zetu, hata kwenye familia zetu wenyewe sisi wenyewe. Ndugu zangu katika imani, vile vile Allah subhanahu atuambia ndani ya Qur'an, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum. Aya inasema katika surati Nisa Aya iliyokuwa mashuhuri jinsi watu wanavyopenda kuwa na mathna wa thulatha wa arba kwenye kuoa wake zaidi ya mmoja. Allah anasema ukiwa huna uadilifu usiende kuoa tu maadamu ukaona sunna kwenye kuoa. Acha kuoa, fanya uadilifu kwanza. Fa in khiftum, ikiwa utachelea, alla tuqsitu, kwamba hutokuwa mwadilifu, fawahidatan au ma malakat aymanukum, oa mwanamke mmoja. Uenda ukaoa wanawake zaidi ya mmoja ukapata dhambi, ikawa ndoa yako ina matatizo, ikawa ni sababu ya kwenda motoni, iyadhan billah. Maana tatizo sio kuoa. Kuoa huku kunaweza kuwa ni sunna, kuoa ukawa ni wajib, kuoa ukawa muharram, kuoa kukawa makuruhu. Inawezekana kama vile vigawanyo walivyotaja wanazuoni. Inawezekana mtu hatoadhibiwa siku ya Kiyama kwa sababu hajaoa, hakuna hicho. Ndio maana hukumu ya kuoa inategemea. Inawezekana kwako ikawa wajibu, kwangu ikawa ni sunna. Kwa hiyo lazima tuangalie mipaka ya uadilifu pindi tunapokwenda kuoa, isiwe ni sababu ya kuingia motoni kwa sababu ya kutafuta uchochoro. Ndugu zangu katika imani, angalia jinsi gani baina ya wasiokuwa Waislamu wanapokusanyana kwenda kuwapiga Waislamu. Angalieni ndugu zangu katika imani, juzi hapa wamekwenda kupigwa ndugu zetu wa Libya, wamekung'utwa sawa sawa na majeshi ya NATO. Waislamu wamefanya uadilifu gani? Wameweza kuwasaidia vipi wasiokuwa Waislamu, Waislamu wenzao? Huu ni kukosekana uadilifu baina yao, kwa sababu wameingizwa fitna baina yao. Katika hadithi ya Jabir inda Muslim anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ash-shaytanu qad yaisa an yu'bad fi jazirati al-arab illa bitahrishi bainahum, shaitani ameshakata tamaa ya kuabudiwa katika jazirati al-arab isipokuwa kwa fitna itakayoingizwa baina yao, katika fitna itakayoingizwa baina yao. Leo Muislamu anamwogopa Muislamu mwenzie kwa sababu kila mmoja anaogopea uadilifu baina yake. Anamwona mwenzie ni dhalim, yeye ndio amesalimika. Mwenzie ni dhalim, yeye ndio kasalimika. Ndio pale ambapo tunafikia mahala nguvu yetu, umoja wetu unakuja kuparatishwa na wasiokuwa Waislamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As inda Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha fadhila za wale ambao waliishi katika mgongo wa ardhi, wakatekeleza uadilifu katika mgongo wa ardhi, wakasimama katika haki kwa ajili ya Mola wao. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal muqsitina inda Allahi ala manabir min nur, haka wale wenye kufanya uadilifu watakuwa katika membar siku ya Kiyama, membar siku ya Kiyama. Angalia ndugu zangu katika manaqib kama haya, innal muqsitina inda Allahi ala manabir min nur alladhina, ambao wamesimama kwenye uadilifu kwa nafsi zao na familia zao na wale ambao wana mamlaka juu yao. Kila mmoja atafute fadhila za namna hii ili awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, awe karibu na Mola wake pindi anapokuwa baina yake na kila ambacho anaweza akifanya kuwa ni uadilifu baina yake, iwe ndio jambo la kwanza kutekeleza jambo la namna hiyo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma ansur al-mujahidina fi sabilika fi kulli makan wansur al-mujahidina fi kulli makan. Allahumma أعز الإسلام والمسلمين. اللهم عليك الكفرة والمشركين. اللهم عليك بدولة اليهود ومن معه، دمرهم تدميرا، خذهم من فوقهم ومن تحت أرجلهم، واجعلهم هم وأموالهم غنيمة الإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.
سمع الله لمن حمده. سبحان من ذكره شرف.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الذي خلق الكون فنظمه، وخلق الإنسان وكرمه، وسن الدين وعظمه، ووضع البيت وحرمه، ورفع النجم وسومه، وسخر الطير وألهمه، وسير السحاب وكومه، وبعث العظم ورممه، وأنزل الكتاب وأحكمه، ورفع القمر وقومه، وخلق النحل وفهمه، وحفظ إبراهيم من النار وسلمه، ونادى موسى وكلمه، ووهب سليمان ملكا وفهمه، وأرسل محمدا بالحق وعلمه. سبحانه ما أعلى مكانه وأعظمه، وما أكثر جوده وأكرمه، وأعز سلطانه وأقدمه، وما أعظم لطفه وأرحمه. سبحانه من إله حليم ما أعظمه. صدق الله العظيم الذي أمات وأحيا وأضحك وأبكى وأنزل الماء وأجرى، وأنه هو رب الشعرى. له الحمد في الآخرة والأولى، وله الحمد ما أعطى وما أهدى، وهو الذي أخرج المرعى، وله المآل وإليه المنتهى. وعد المؤمنين المتقين جنة المأوى، لهم ما يشاءون فيها خالدين. وعد الله ومن أصدق من الله وأوفى. لهم فيها من الحور عين وخمر مصفى، لا يكدر ساكنها ولا يشقى، ويشرب من حوض النبي ويهنى. هذا جزاء من أحسن واتقى، وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. لهم فيها عذاب شديد.